الله الكريم دائم حي قديم. أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد. روحي بحبك في ضياء تهيم، والشوق منا في هواك عظيم. تحيا القلوب بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na kwa utukufu wake na kwa uwezo wake ameendelea kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wameweza kukutana katika kukumbushana yale ambayo yanayohusu dini yetu, kwani yawezekana wako wengi miongoni mwetu ambao walitamani kukutana kama tunavyokutana hapa, lakini kwa asbabu mukhtalifa, kutokana na sababu mbalimbali hawakuweza kujumuika nasi katika jilsa hii, ima kwa sababu ya maradhi na ima kwa sababu nyingine. Lakini pia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye anatufundisha katika hadithi yake kwamba ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliposikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema maneno haya, walistaajabu, wakamwambia, limeni ya Rasulullah, hizi nasaha zinamstahiki nani, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nasaha ni kwa ajili kwanza lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha walirasulihi, ni kwa ajili pia ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, waliammati almuslimin, lakini pia ni kwa ajili ya Waislamu wote kwa ujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kwamba dini hii ya Uislamu haiwezi kwenda bila nasaha katika kila jambo ambalo sisi tunatakiwa kulifanya.
Ni lazima nasaha zitumike. Ndiyo maana akasema ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Bimaana fa idha fuqidat an-nasiha mafishi dini au kharabat din, ikikosekana nasaha katika mambo ya kidini, maana yake dini inakwenda kuharibika, kwa sababu inakuwa imepoteza sehemu ya mihimili yake mikuu. Kwa hiyo nitumie membari hii adhimu na maridhawa kuwasalimia kwa maamkizi mema ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kuishi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa tafsiri ya Qur'ani, na sura ambayo tulionayo leo ni ile ile sura ambayo tulioianza, ambayo ni Surat An-Nur.